Si wenye kufanya tendo la zinaa. Mwenyezi Mungu kaliharamisha hilo, akatwambia wasaa sabila, njia hiyo ni njia mbaya. Mungu akisema njia ya zinaa mbaya, elewa hiyo ni mbaya, hata kama wewe hujajua. Chukulia tu mtoto unayemzaa bila ya kuwa na utaratibu wa sheria. Watu wanapojisifu mimi ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, wa ukoo fulani, wa mji fulani, sisi tuna asili fulani, mtu anakuwa mnene na mpana. Lakini yule aliyekuja nje ya utaratibu huo hawezi kuzifahari, hawezi kujifahari. Anajifahari kwa njia ipi? Angalia wewe unaoitwa baba feki, ulivyomdhalilisha huyu, na wallahi atakwenda kukushtaki siku ya Kiyama. Kwa nini ulimuondoshea heshima yake? Walid ibn al-Mughira na utajiri wake na umaarufu wake na heshima aliyokuwa akiheshimiwa katika nchi ya Maka, Mwenyezi Mungu alipoleta aya akimwambia mtume wake, fala tuti'il mukadhibina. Anasemaje Allah ile aya? Subhanallah, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, la tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Hili neno zanim, hizi tusi zote alizotukanwa na Mwenyezi Mungu Alwalid ibn Mughira hazikumuuma. Zote hizo alisema hizi ni sifa zangu. Kiuhalisia hasa Muhammad hakusema uongo, lakini hili zanimu hapana. Alichukua upanga Alwalid kwenda kwa mama yake mzazi, akamwambia, mama, utanambia Muhammadi amenisifu karibu sifa 9, 8 zote ninazikubali ni zangu, zote ninazikubali, 8 ni zangu, lakini hii ya 9 we mama ndio unayeijua, na usiponiambia kichwa chako mali yangu. Na Alwalid ibn Mughira katika hilo anajulikana, hana mama nakai, subiri kwanza mwanangu, subiri kwanza baba. Anamwambia hapa sina pa kusubiri. Zanim ni kitu ambacho kama kimepachikwa mahala, lakini hicho kitu hakipachikiki pale kilipopelekwa. Ndio wewe ukamwita mtoto uliomzaa nje ya ndoa, ukamwandika katika cheti cha kuzaliwa, wewe ni baba yake, lakini zanim umempachika mahala, lakini hapachikiki. Hapachikiki. Wewe mpachike kwa makaratasi ya kuandikwa ya kidunia, lakini huyo hayumo katika familia yako. Mama alipoona ukweli umedhihiri, akamwambia, mwanangu, unataka makubwa. Huyo mzee Mughira alikuwa jina lake tu Mughira, lakini utendaji kazi ulikuwa haupo mwanangu. Sasa baba yako aliniruhusu nikajimakinishe kwa mtu yoyote ili asikae bila ya mke, kwa sababu kukaa bila ya mke pia ni aibu. Ushafahamu? Na yeye mtu mkubwa katika nchi hii, watu wanamsikiliza. Kwa hivyo akaniruhusu nende nikajimakinishe na mtu mwingine. Kweli bwana, nikenda kujimakinisha ukaingia wewe. Kwa hivyo wewe sio mtoto wa mzee Mughira. Basi dunia mzima Walid bin Mughira ilimuinamia. Kwa hivyo kwenda kuzaa nje ya ndoa ni kumdhalilisha yule mtoto. Hawi mtoto wa huku wala hawi mtoto wa huku, anakuwa mtoto wa mama peke yake.